Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujili hivi sasa. Takribani watu 51 wamefariki dunia kutokana na moto wa msituni katika eneo la Valparaíso nchini Chile, mamlaka za mitaa zimeeleza. Rais Gabriel Boric alitangaza hali ya hatari na kusema atatoa rasilimali zote muhimu ili kukabiliana na hali hiyo. Inaaminika kuwa moto mbaya zaidi wa msitu wa Chile kuwahi kurekodiwa. Wengi walioathiriwa walikuwa wakizuru eneo la pwani wakati wa likizo za majira ya joto. Tahadhari ya afya iliwekwa mjini Valparaíso na Wizara ya Afya. Wanafunzi wanaosomea udaktari wanaokaribia kumaliza masomo yao wataajiriwa ili kusaidia kupunguza shinikizo kwa huduma ya afya, wizara ilitangaza katika taarifa yake. Huduma za uokoaji zimetatizika kufikia maeneo yaliyoathirika zaidi, na waziri wa mambo ya ndani Carolina Toha alisema idadi ya waliofariki itafikia idadi kubwa zaidi katika saa zijazo. Serikali ya Chile imewataka watu kutosafiri kwenda katika maeneo yaliyoathiriwa na moto huo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.